Kimani Ngunjiri. Haya. Wacha nirudi tena Mount Kenya tena. Kuna huyu jamaa anaitwa Kimani Ngunjiri. Sijui ni mbunge, sijui ni nani. Hadi jamaa anakuja tu anasimama kwa media vizuri anasema ati Uhuru hakuwaambia mapema.
Ati Ruto ni mbaya.
Mimi swali yangu, ati hakuwaambia mapema. Hakuwaambia mapema ama mungelijua. Kwani saa ile Rigathi Gachagua anaongeanga Kikuyu huko kwenu mnasema ni mkabila. Na hii tena Uhuru aliongea Kikuyu vizuri. Mkaona ni mubaya. Leo hii sasa mmeona baada ya kuvuna matunda mnavuna magugu. Ndio mnakuja kusema ati Uhuru hakuwaambia mapema. Mbona Uhuru hakuwaambia mapema?
Kwani nyinyi watoto wa
Kwani nyinyi ni watoto? Mlikuwa mna, yaani nyinyi ni watoto?
lazima waambie ndo
Lazima mtu akuja kuambie ati iko hivi na hivi na hivi. Na huyu jamaa alikuwa anakuja anajua nikienda Kikuyuni nitasema hivi. Na akasema, akarudia. Mpaka leo hizo nini zinarudiwanga wanarudianga.
Wokera tena.
Sijui tukira tene, sijui nini, gaina bwana. Just imagine mtu ameongea hiyo lugha yote, ndio mtu anakuja leo kusema, Kimani Ngunjiri anakuja kusema ati Uhuru hakuambia mapema. We ni umbwa, we ni kondoo. Kuna ile mnyama inakuanga na mkia mrefu isikiangi mpaka uifikie ishituke ndio itoroke. Hivyo sasa ndio huko Kimani Ngunjiri.
Burukenge.
Hiyo burukenge inaitwanga burukenge. Wewe ni burukenge, nimekuita majina ngapi? Tatu. Sasa ndio nimekuja kugundua kuna burukenge. Kuna kondoo mahali na kuna umbwa. Ziko hapo. Ndio hizo. So Wakikuyu mkae mkijua mko na burukenge huko Mount Kenya. Na sasa nimekuja kugundua Mount Kenya hii jina inajiita Kimani hii inasumbua sana. Hao si watu.
Ukiangalia Kimani Maembe.
Angalia Kimani Ichung'wah, Kimani Maembe, Kimani Maembe. Angalia Ngunjiri, Burukenge, Kondo. Hata nikiongezea umbwa mwitu. Juu Uhuru nataka kumwambia hivi, nataka kuambia hivi hii Burukenge Ngunjiri. Enda ingia TikTok. Most of the time wanatumanga zile sound za Uhuru ile alikuwa anaongea. Enda usikize vizuri. Ndio sasa ndio ukirudi ukiongea ndio sasa ndio utajiita wewe ni Burukenge. Hakuna vile Uhuru alikuwa anaenda Mount, na alikuwa amesoma Ruto kutoka kitambo. Na mimi nataka kurudisha hapa ndio wewe Burukenge Ngunjiri Kimani iko hivi. 2017 hao watu walikuwa pamoja. Nani alikuwa anafaa akalie kiti? Alikuwa Raila. Lakini
Museveni
juu huyu mzee kulienda kukaenda kukakua vile tumemzoea, akauza.
akauza akakosana na Ruto.
Wakakosana na Ruto. Kumbe Ruto nako kalikuwa kairevu, kalikuwa kamejua huyu mzee kama ataingia hii pesa itakuwa hivi na hivi. Kalikuwa kameshadanganya Uhuru, twende tufiche pesa. Wakatoa Central Bank. Na just imagine mtu anaenda kuficha pesa kwa Museveni. Huyo ni Ruto. Ta ile waliita hii handshake ilitokea wapi? Ilitokea hapo. Kutokea hapo kumbe Uhuru anaingia kwa nini? Anaingia kwa serikali kama hakuna pesa. Pesa mtu alishaficha. Ndio hapa alijua kumbe ni mwenye nimekaa naye si mtu wa kawaida. Si hapo ndio walikosania na Ruto. Ndio akarudi sasa akaanza kusema huyu mtu si mzuri. Huyu mtu si mzuri. Anaongea Kikuyu, anarudia, anaongea. Sasa alikuwa hata ameacha kufanya kazi sasa na wakampeni anataka kuwa mkuwe safe. Lakini Mkikuyu ni nani? Akasema hapana. Sisi tutapigia hustle juu ametuambia mama mboga boda boda watainuliwa. Kuinuliwa ni wakina nani wameinuliwa? Mama mboga sasa ni nani? Ndio hao wanakuja sasa wenyewe. Sasa ile Raila anatoka tu nje tu, ha, mama mboga ndio hao. Si wakina nani? Junet ndio hao wanakuja kwa Indiri. Joreda ameshachukua wakina Oparanya, wakina mama mboga kiasi kiasi. Yeye akuwa mzee mtu wa boda boda, Raila mwenyewe. Si ndio hao ndio ameshainua. Sasa ukisikia Kimani Ngunjiri akisema ati Uhuru hakuwaambia mapema, Na Uhuru aliwaambia before hata kampeni, kabla tuanze hata kampeni zianze. Alikuwa ameshawaambia. Akaenda Nakuru hapa akaongea. Hao watu hawakusikia. Alafu nasikia Kimani Ngunjiri, Burukenge ya mtu inakuja kutuambia ati nani, ati Uhuru hakuwaambia mapema. Kwani wewe ni mtoto? Ndio kwa sababu nimesema ile Burukenge juu ni ile kitu unaifikia hivi ndio itishe ndio itoroke. Hivyo. So mimi nataka kuambia hao jamaa, hao viongozi wenu wa Mount Kenya, nataka kuambia watu wa Mount Kenya. Hao viongozi wenu wasikuje kuwadanganya ati sasa wanalia Uhuru, wasilie Uhuru. Juu mlisema Uhuru Rigathi alichoma shamba yake sijui, lakini Uhuru alienda kuona nani? Rigathi Gachagua hosi. Kama angekuwa mtu mwenye simu kabila, kama angekuwa ni mtu hakukuwa anaongea, alikuwa anaongea vitu za ujinga, ama alikuwa anaongea hii na hii, angeenda kuona nani? Kimani Ichung'wah, angeenda kuona Rigathi Gachagua. Lakini sasa mkikuja sasa kutuanza kutuambia ati mnasema sasa Wakikuyu, mnaanza kuambia Wakikuyu ati Uhuru hakuambia mapema. So umeamua kuongea kwa Kiswahili. Sasa sisi wa Kenya tusikie Uhuru hakuambia nyinyi mapema. Sisi hizi kabila zingine tulisikia mapema. Na tukasikia na tukaambiwa.
Kwani nani ajui?
Na nani ajui Ruto?
Na ngoja aambiwe.
Na ngoja aambiwe. Kwa hiyo uongozi yote nani ajui Ruto kutoka pale kwa background, kwa nini ya Moi mpaka akuje kwa ya Uhuru, nani ajui Ruto? Na hata wacha kutoka hapo, Ruto ameanza kuwa mwizi akiwa mdogo. Anaibia mama yake mboga akikuja. Na akazoea hivyo.
Hata muulize mama yake.
Hata mkitaka ulizeni mama yake atawaambia Ruto ni nani. Sasa hii nayo ndio mnakuja kutuambia hapa ati Uhuru akiwaambia hakuwa ati ni mlevi. Sasa mlevi mmeanza kujua, mmeanza kupata ya mlevi ni nini? Nikiongeza kidogo tu ya Pastor Ezekiel aliwaambia tena. Kitakuja kuwaramba. Wakikuyu kitakuja kuwaramba. Kumbe yale yenye alitabiri imeshatimia. Joho ndio huyo pia yeye juzi akawaambia vizuri Wakikuyu kuona uongozi after 30 years. Yoya imeshatabiriwa, imeshaisha. Ya Uhuru na imetoka kutoka tu vile mliingia kwa uongozi, ikakuja maisha ikakuwa ngumu mpaka Ruto anachukua sasa mawaoria ndio wanafanya kazi, wanakuja wanafungua sijui nini wa China wanafanya vitu. Saa hii mnataka kusema kwani Uhuru alikuwa amelewa akashtukia ameongea hiyo kitu? Saa zingine si mlevi, mnasema huyu ni mlevi, wacha huyu ni mlevi anaongea. Saa zingine ameongea mnasema huyu ni mlevi anaongea. Huyu wacheni na huyu mlevi. Saa hii sasa Kimani Ngunjiri unakuja kusema na ukirudia bila hata heshima, bila hata hekima kwa Wakikuyu, unakuja kusema ati Uhuru mbona hakuambia mapema? Mimi nakwambia wewe ni umbwa, wewe ni burukenge, wewe ni kondoo. Na ni hiyo tu.